Anaitwa Sefu, anatoka zake Tegeta, anasema anaomba kuuliza swali, je, kupeleka jeneza kwa spidi inafaa?
Kupeleka jeneza kwa spidi hii nilikuwa nimeiweka katika kuzungumzia yale mambo ambayo ni mambo ambayo ni makruhat, yani makuruhu ya kusindikiza janaeza na kinachotakikana kwenye kusindikiza kwenye kumsindikiza maiti, usiwe mwendo wa kupita kiasi, wala usiwe ni mwendo wa kipolepole ule wa kuguchia guchia.
Ya kusindikiza jeneza. No.
Uwe ni mwendo wa kati. Yani ukiuangalia huu mwendo si haraka sana wala si polepole sana.
Si taratibu sana.
Na tafsiri yangu hii ndiyo na tafsiri yale maneno ya Mtume. Mtume aliposema kwamba lifanyieni haraka janaeza, atakapokuwa ni mtu mwema basi mnampeleka kwenye wema wake, na atakapokuwa ni mtu mbaya basi mnaondoa ubaya kwenye shingo zenu. Sasa haya maneno nadhania hayakueleweka vizuri. Alimamu Al-Khomeini Quddisa sirruhu kwenye kitabu chake cha Tahrirul Wasila anatuelezea namna ya kumsindikiza janaza, na naona ndiyo tafsiri ya hadithi hii kwamba makusudiwa ya asri'u sio zile mbio za kupita kiasi ambayo yani ni heshima ya maiti inavunjwa. Janaza linarushwa kama vile unavyorushwa mti chirr, dakika. Na mara nyingi wanachua wale watu ambao vichwa vyao haviko salama salimini, kwa sababu watu wenye hekima na busara hawana mbio zile za maajabu. Na wakati mwingine mkifanya mchezo, basi mashehe na maustadhi watafika, mtu tayari anafukiwa. La, la, sio vile makusudi, hawajamuelewa Mtume. Mtume anaposema asri'u ni sio mbio, sio mbio. Makusudiwa ni kwamba isiwe ni mwendo wa kulala barabarani, lakini vile vile isiwe ni mwendo nao wa kumrusha.
Wa kukimbia
Iwe ni mwendo wa kati na kati kwenye kumpeleka maiti.
na kati
Ni kipenzi chetu huyu, ni mtu tunampenda, ni mtu tunatamani huku kumzika kwenyewe hatupendi kumzika, tunashindwa tu, lazima tumpeleke kaburini.
azikwe. Sawa sawa.
Kwa hivyo